Vipi shoga yangu, kwema?
Kwema mzima.
Mzima, nimekuleta huku shoga, sitaki kule mimi si unajua tena.
Tena shoga yangu nafaka miembe mbichi tu hapo.
Venye jamani hiyo embe mbichi hapa nimeokota okota. Si unajua ndo vinaanza.
Hongera shoga yangu, na uko hapa hapa kwenye mti wa matunda, sio shida zako.
Si kivuli saizi. Naona nazidi kunawili mama.
Nakwambia we acha tu. Na nauli lakini napitia mazito unaponiona.
Shoga. Yaani ulivyoniambia hivyo ndo umenikumbusha. Dada, nina mtihani. Shoga, ona sio unapitia magumu. Mimi dada nina mtihani mpaka kiasi cha kwamba sijui nikwambiaje. Napoelekea mkiniona nimekonda na kosha koo ya mimba msijiulize. Mwanaume anataka kutoka kafara huyo. Mama, ninavyoongea na wewe, bwana kabadilika sasa hivi. Kisilani, nyumbani achelewa kurudi. Ukiuliza mara hivi, mara vile, sababu hazieleweki. Sasa mimi nilichokaa nimefikiria nikasema huyu kama hana mwanamke mwingine, basi vituko tu hivi. Sasa mimi nataka nimuonyeshe kama mimi sitaki kabisa masiara kwa sababu haiwezekani naongea, huyu anapotaka kunipeleka sasa nipate pressure. Ya nini nife? Hapa nimekaa nimefikiria huyu kama hana mpango wa kunitoa kafara, basi ana laki jambo. Sasa ninachotaka kwanza, wewe una mtaalamu, mara anachanganya.
Shoga yangu hapo umefika. Na mganga wangu kiboko. Je, kiboko? Na mimi mwenyewe na ratiba kwenda huko kwa mganga. Sasa hivi mume wangu kabadilika. Kuna mwanamke huko nje huko anajifanya kuita dada, sijui kaka, sijui nani, ana mimba. Basi nakwambia muda wote na mume wangu, muda wote na mume wangu. Mimi ndani shoga yangu naenda kununua maboksi ya P2 kila siku na meza kama dozi ya ukimwi. Maaba yapo huko kwa yule mwanamke. Mpaka juzi kiasi kwamba nimewakuta yule mwanamke anashika udevu mume wangu. Na mume wangu anamshika lile tumbo. Mume wangu mimi ndani amezisha P2 sibebe mimba, kumbe watu wenye mimba anawapenda.
Kabisa ndio kamuacha. Unamwangalia. Anamchezea mumeo kweli?
Shoga yangu, yule mtu mwenyewe kakalia kisababu. Pale leo hii nimvuta au nimpige, mimba ikiharibika au akifa nikanyedebe mimi nataka.
Hilo nalo neno.
Na manyapala kule nitawaweza na kimwili changu hichi. Na mimi wembamba wangu huu na ufupi huu nikashangiliwe mke nataka.
Hilo nalo neno shoga.
Sasa mimi nataka niende kwa mganga nikamloga yule mwanamke mimba iharibike au kama vipi akijifungua yeye afe mtoto abaki.
Sasa mimi nilichokaa nimekifikiria hapa kwa mganga ili watu wakomeshe funzo. Huyu kama ana mwanamke nje kule kwa mganga, bwana tushangalia na mwanamke. Mvujishe mpaka kufa. Lile funzo yeyote atakayeona mume wa mtu kimemtokea puani, kwa sababu mimi siwezi kukubali. Huyu anapoelekea huko atakunipanda kichwani. Sasa niweshe kama mimi napenda uchawi kuliko kula. Ngoja aone mchezo.
Tunakubali vipi watushinde wakati tunajiweza? Waganga wote waliojao. Hao ndo najuaga ile michamo kwamba mganga ni Mungu, mitishamba ni imani. Sasa sikiliza, sisi hapa kwetu sio mganga ni Mungu. Mungu anasingiziwa tu.
Kwa kweli.
Mganga ni binadamu kama sisi tu. Na mitishamba ni imani.
Hey, kwa kweli.
Kwa hiyo twende kwa mganga tukawadhibiti.
Mbona ndio nataka nimuoshe kama mimi kigagula? Kama mimi napenda uchawi kuliko kula, yaani atajionea, subiri. Huyu mimi sisemi naye kwa mdomo kabisa.
Weka ndani ndiye anayekupenda, yule anayekutamani mwisho wewe kukuponda. Usisaliti ndoa yako dada kwa mwingine ukaenda. Mapenzi yanauma, yanatesa, yanaumiza, yanahuruma.
Karibu.
Za hapa wifi.
Safi.
Za kushinda wifi.
Nzuri.
Pole na kazi wifi yangu.
Nicheke. Pole na kazi. Yaani kati ya kazi ninayoifanya mimi na kazi uliyofanyiziwa wewe ipi ngumu ya kumpa mwenzie pole? Nani wa kumpa mwenzie pole?
Samahani wifi, nilikuwa na shida na shindikana.
We! We, kinauishia hapo hapo. Kwa hiyo umeona haitoshi, umeamua subiri huyu mtu leo kafungiwa na mke wake mle ndani leo, subiri nifuate huko huko. Unanichukulia unaniweza? Wewe sasa naona unataka kunizoea. Usinipande kichwani. Muda kwenda kujifukiza fukiza kwa ondoa wadudu wangu kichwani sina muda huo. Umeelewa eh? Kwa hiyo sitaki kuwapandisha. Leo siku ya Ijumaa. Umeelewa kuna swala. Kwa hiyo mashetani yangu siku ya Ijumaa yapande. Kwa hiyo sitaki kuyapandisha sasa hivi. Umeelewa eh? Wewe unataka kunizoea.
Samahani.
Samani kitu gani? Samani kamwombe haleluya. Boya wewe.
Amna wifi, nilikuwa na shida naye mara moja.
Eti shida nayo huyu. Yaani wewe mwanamke ulivyokuwa una akili timamu. Yaani umeona haitoshi, umemfuata mume wangu leo hapa baada ya kucheza cheza kabisa hiki kitumbo chako hiki. Eh? Sasa sikiliza kwa taarifa yako. Leo mume wangu mpati. Upo? Naenda naye muhimu kabisa. Upo eh? Kwa hiyo kitumbo chako ko kamfuate mume wako aliyekujaza hiki kitumbo leo akuchezelee wewe. Mume wangu anachoka kila siku akuchezea. Mimi nachezea saa ngapi? Eh? Ati kisa sina kitumbo. Kwani nimekuta vingine vya kuchezea kwani shida nichezee tumbo? Sasa sikiliza. Kwangu hapo ondoka. Ondoka kabisa. Ondoka. Ondoka kabisa nisikuone wewe mwanzo na mwisho nitakuchanga changa na kiko kitumbo chako hapo wewe. Sina huruma na viumbe mimi. Sina huruma kabisa. Wewe mwanzo na mwisho. Kwangu usije. Nitakucharanga charanga wewe. Wewe. Muone alivyojishika kichwani kama anaomboleza vile. Nyao.
Halo. Sasa hizi mama. Huku salama lakini sio salama sana. Hivi mke wako amefika kweli huko mama? Maana nimerudi nyumbani sijamuona, afu nikiangalia jua linawaka hivi, sijui kaelekea wapi. Basi saa subiri nitakujulisha. Kwa ni muangalie angalia hapa, labda anaweza kama maeneo hapa kwa jirani. Sawa sawa, haina shida. Nitakuwa naye makini.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ndo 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 lindo musimuone kukonda huyo ndo ndo lindo mke mwenza na mtesa ndo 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 lindo musimuone kukonda huyo ndo ndo lindo mke mwenza na mtesa ndo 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 lindo musimuone kukonda huyo ndo ndo lindo yamembana maisha itikia ndo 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 lindo musimuone kukonda huyo ndo ndo lindo musimuone kukonda huyo ndo ndo lindo yamenibana maisha ndo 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 lindo Muone kukonda huyo ndo lindo mke mwenza anamtesa.
Yamenibana maisha.
Ah, karibu. Karibu binti. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Karibu. Nakusikiliza.
Mganga, mimi nimekuja hapa.
Ndio.
Yaani ninavyokuambia nashindwa kuelewa mganga. Yaani najiona nazidi kuchanganyikiwa kwa upande wangu. Ninavyokuambia sielewi, ujue sielewi kweli. Haiwezekani mimi yule mdada nishinde akili kiasi hiki. Kila ninachoenda kufanya mimi naona ni kinakuwa ngumu sana kwa upande wangu. Yaani naona kama misheni zangu zote zinafeli. Ndio maana nimerudi kwako ili unisaidie.
Ay, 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 ay. Ah, ay, ay, ay. Kila kitu umekifanya.
Kama ulivyoniagiza baba, yaani nimefanya kila kitu.
Ay, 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 ay. Ah. Ah. Ni kweli kazi umeifanya. Ah, kazi umeifanya, ila umefanya kitoto. Ah, umefanya kitoto. Ah, hapa ninachokiona hii kazi ni bora nifanye mwenyewe. Sawa. Ah, ila kabla ya yote nataka nijue upande wako kuhusu maokoto. Maokoto yapo?
Yaani mganga, kuhusu maokoto, wewe wala ondoa shaka kabisa.
Ndio, ndio.
Maokoto yapo, lakini tu sharti unikamilishie mimi kazi yangu ninayohitaji. Yaani naomba hii kazi ukaishikilie wewe bega kwa bega. Mimi maokoto nitakupa.
Mimi ndo Pengo, kama nilivyosema, mimi ndo Pengo. Hakuna kinachonishinda. Watu wote wanajua kwamba Pengo ni nani. Ay, ay, ay. Kama tulivyoanza misheni yetu ndivyo tunaimaliza hivyo hivyo, sawa? Sasa nakwambia hii kazi naifanya mwenyewe Mkulungwa. Inabidi tuondoke hapa. Uje hapa usiku tuondoke wote tukaifanye hiyo kazi.
Sasa mbona usiku tena na isiwe jioni mganga?
Ai, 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 ai. Hayo ndo mambo yako. Hayo ndo mambo yako hayo. Kumbuka mwanzo ulifeli hivyo hivyo kujifanya unajua jua likakuunguza.
Lakini mganga, kumbuka mimi ni mke wa mtu. Na hiyo habari za usiku wa manane mimi natokaje tokaje? Yaani naona ni mtihani, unanipa mtihani kwa kweli.
Tulianza mchana tukafeli. Ah, kwa hiyo hata tukiingia jioni pia sioni kama kuna matumaini ya kutoboa. Hapa hii kazi tuifanye usiku, usiku wa manane. Sawa? Haya, ina shida, unaweza ukaenda. Ai, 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 ai. Ukienda kwa mganga masharti uyazingatie. Oh, masharti uyazingatie. Utapata tabu kipuza usinirudie. Oh, kipuza usinirudie. Ukienda kwa mganga masharti uyazingatie. Oh, masharti uyazingatie.
Mke wangu. Mke wangu. Hebu inuka kwanza. Inuka. Taratibu sasa, taratibu. Taratibu. Mke wangu. Mke wangu, utakuja kunitoa roho unajua. Yaani nahangaika kukutafuta, umetoka au hujabeba hata simu. Yaani nimehangaika jua lote kali, unione hata huruma. Alafu sasa umetoka bila simu. Hivi mke wangu jamani. Eh? Mbona nitafutia matatizo mke wangu?
Yaani nipo peke yangu pale nyumbani bored, nimechoka. Munzili hajaja, Kana naye hajaja. Nimetoka mpaka kwa Kana hayupo. Nimechoka, nimeona nikamtafute huko. Lakini ndo nimechoka sasa, nimeona nije kulala hapa. Nimechoka hadi kutembea hapa nilipo.
Hivi unafikiri mimi watu watanifikiriaje? Familia nyumbani. Hivi yani unaweza likakukuta lolote la kukukuta. Eh? Mimi nitaongea nini? Si nitakuja kutolewa akili mimi mke wangu. Nije tu.
Bwana, hebu niachege mimi huko.
Angalia mke wangu, hali uliokuwa nayo sio ya kuzunguka zunguka hiyo. Nimeshakwambia mimi. Ukihitaji kitu niambie, mimi nitafanya, nipo kwa ajili yako mke wangu. Hmm? Hata kazini mimi nitaomba, yani nitaomba hata muda tu, hata dakika kadhaa nije tu kwa ajili yako yani. Sawa mke wangu?
Mimi nimechoka.
Au sio hivyo sasa. Basi twende nyumbani ukapumzike. Inuka mke wangu. Inuka. Taratibu sasa.
Mganga.
Eh?
Vipi, mbona sielewi? Kulikoni? Mbona kila ninapojaribu kunyanyua mguu nashindwa?
Tayari.
Eh? Eti nini?
Tayari tumenasa hapa.
Ha, mganga masiala hayo. Mganga tutazalilika, naomba ufanye juu chini. Ita hata mizimu yako mganga, tuganduke hapa.
Tumeingia kwenye ngome ya watu. Huyu bibi naye sio mtoto. Huyu bibi naye ni mkubwa.
Mganga, mimi najua ushindi na kitu. Mganga, pambana kwa mara ya mwisho tutoke hapa.
Yaani kwa kifupi hapa hatuwezi tukatoka, hatuwezi tukafanya jambo lolote lile. Hapa kinachotakiwa inabidi aje tu atugangue mwenyewe.
Mimi najua una mizimu ya kwenu. Jaribu kuhangaika kivyovyote tutoke hapa. Aibu hii, tushazalilika tayari.
Binti, yaani hapa tutafanya chochote kile, ila hatuwezi tukatoka. Yaani hapa tumepatikana. Kama ni choo basi hiki sio cha kiume, hiki ni cha kike. Na sijui itakuwaje, sijui. Maana jua ndo hilo kuna pambazuka. Wakituona watu hapo sijui itakuwaje, sijui.